Askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii. Shangilie Yesu. Shangilie Yesu. Tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uwezo na nguvu zako ambazo zimekuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya watu wako Mungu ambao wametoka mbali na karibu, ambao wanahitaji kuziona nguvu zako siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu tunakuomba uwepo wako uonekane. Upako wako Mungu udhihirike waziwazi. Watu wenye mateso, mateso yayeyushwe. Wale wanaoteswa na nguvu za giza, wanaoteswa na magonjwa, nguvu yako ionekane waziwazi siku ya leo. Mtumishi wako anaposimama, upako wako uwe dhahiri, neno lako la uzima litoke katika kinywa chake. Asante kwa uwezo na nguvu zako na nguvu yako ya uponyaji ambayo imetawala watu wako wanapokea wokovu siku ya leo. Asante kwa mamlaka yako Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja na aseme amen. Piga kelele amina. Basi wakati huu sasa namkaribisha mtumishi wa Mungu Askofu Edward ambaye atakuwa ndio mhubiri wetu wa leo. Karibu sana.
Haleluya makutano. Mpunga mkono namna hii. Ukiona mtu apungi muulize unailiza. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Naomba watu wote tusimame, kuna jambo la muhimu tulifanye. Sema amen. Sema amen yenye nguvu. Nataka kuona watu wanapunga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo ni siku njema. Hebu nyanyua mikono yako juu. Nataka leo tukaombe kwa ajili ya mji wetu wa Kifulu na kwa ajili ya taifa la Tanzania. Leta usiku tumeanza mkutano huu una vita, lakini kuanzia leo wachawi wa Kifulu tunawatangazia watazikwa mchana peupe. Sema amina. Wangapi wanasema watazikwa? Walimkamata mama mmoja ulimi jana usiku akamvuta, alafu akawa hasemi mama wa watu. Jana wakamleta kama saa 8 usiku pale nyumbani. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako nimekasirika sasa. Watafungasha wenyewe. Nyanyua mikono yako juu. Na nyinyi mliyekaa kwenye viti, naomba tusimame. Wewe unatafutwa alafu jielewe. Sema ee Yesu. Tamka kwa nguvu, sema ee Yesu. Siku ya leo kwa jina la Yesu na ukamata mji wote wa Kifulu kwa jina la Yesu. Wachawi wote wakapigwe. Sema wakapigwe kwa jina la Yesu. Sema wakapigwe kila kona, mashariki, magharibi, kusini yote na kaskazini. Sema wakapigwe kwa jina la Yesu. Sema ee Yesu, ninakamata anga ya kwanza, anga ya pili, anga la tatu, mpaka anga la saba. Kila mchawi asiruke leo tena kwa jina la Yesu. Waliologa wakapigwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naita moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, ukateketeze kila mabango kwa jina la Yesu, ya wachawi wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sijasikia sema amina yenye nguvu.
Sema, mbona mnawaza maovu?
Mbona mnawaza maovu Mioyoni mwenu?
mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi?
Kwa maana rahisi ni lipi?
Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende?
Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema Ondoka uende.
Lakini mpate kujua ya kwamba,
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani Ya kusamehe dhambi.
mwana wa Adamu anayo amri duniani kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye Ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako.
Ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako.
Akaondoka, akaenda zake nyumbani kwake.
Akaondoka, akaenda zake nyumbani kwake.
Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii.
Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii.
Naye alipofika ng'ambo,
Naye alipofika ng'ambo,
katika nchi ya Wagerasi,
katika nchi ya Wagerasi, watu wawili
watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile.
wenye pepo alikutana nao, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha.
Basi kulikuwako mbali na kundi la nguruwe wengi wakilisha.
Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Na kumbe kundi lote wakatelemka kwa kasi kengeni hata baharini, wakafa majini.
Na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi kengeni hata baharini, wakafa majini.
Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakizieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia.
Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakizieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia.
Na tazama, mji wote ukakwenda kumlaki Yesu.
Na tazama, mji wote wakatoka kwenda kumlaki Yesu.
Nao walipomuona walimsihi aondoke mipakani mwao.
Nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Haleluya, haleluya! Punga mkono namna hii, sema amina kwa jina la Yesu. Ninazungumza habari za Yesu. Yeye ana uwezo wa kufanya chochote. Sema amina, sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inazungumza kwa habari za Yesu, yeye akapanga safari. Biblia inasema alipofika katika ule mji, watu wanne wakaingia mahali pale. Wakati anasema neno lake, wakatoboa dari, wakamshusha ile mgonjwa mwenye kupoza. Biblia inasema Yesu alipomtazama akasema, mwanangu, beba godoro lako, umesamehewa dhambi zako. Biblia inasema wakawepo watu, wakawepo makuhani, wakawepo waandishi, wakasema ni nani mwenye uwezo wa kusamehe dhambi? Tunajua ni mmoja tu, ndiye Mungu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akatambua nafsini mwao, akasema ni lipi kwenu ilo jema la kusema mwanangu, beba godoro lako uende, umesamehewa dhambi. Biblia inasema Yesu akasema ya kwamba ninayo mamlaka ya kusamehe dhambi hapa duniani. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya! Ninaposema habari za Yesu ni habari za pekee katika dunia yote na katika ulimwengu na katika maisha ya wanadamu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Ninazo habari hii, ni habari ya pekee, ni habari ya ufalme wa Mungu, ni habari njema. Injili ni habari njema iletayo wokovu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Ndiyo maana Yesu, mwanangu, umesamehewa dhambi. Ndiyo maana ninaposema jioni ya leo, Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Yesu ana uwezo wa kuponya magonjwa. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Makutano, haleluya! Yesu anakupenda. Jioni ya leo yuko tayari kukusamehe dhambi.
Walioishi makaburini, waliokuwa na mapepo mjini mwao walishindikana, lakini walipokutana na mwanaume Yesu, Biblia inasema wakapiga kelele, wakapiga magoti, wakasema, tuna nini nawe Yesu? Umekuja kututesa kabla ya muhula. Ninaposema hizi ni habari za pekee, hizi ni habari za pekee, ni habari za upendo. Wewe mwanamke uliyefungwa, wewe baba uliyefungwa, ni jioni ya kufunguliwa, ni jioni ya kuponywa. Sema amina.
Haleluya. Mtikise jirani yako, tikisa jirani yako, mwambie lazima ufunguliwe, mwambie lazima ufikie ndoto yako. Tikisa watu wawili watatu, mwambie lazima ufikie ndoto yako, hata kama waliloga wakazikiri mchana na usiku, leo Yesu atakufungua bure. Sema amina tena kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakati wa Yesu alipomwambia yule mtu, mwanangu, umesamehewa dhambi, Biblia inasema palikuwepo na wakuu wa dini wakasema hatujazoea. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema mpate kujua. Ndiyo maana ninaposema habari za Yesu sizungumzi kwa habari ya dini, sizungumzi kwa habari ya sehemu la mtu. Ninazungumza leo habari za Yesu, ni habari za upendo, ni habari za kuinuliwa, sio habari za mafuta wala habari za maji wala habari za chumvi. Ninatangaza jina la Yesu, ni jina la pekee, ni jina linalosamehe maovu yote. Sema amina.
Haleluya, haleluya. Punga mkono namna hii. Ukiona mtu apunge amegeukia, mwambie nimekuja kwenye mkutano. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, sio kama umekalishwa. Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Mwambie ni siku yangu ya kuachiliwa. Na kama kuna mtu alikuwa amekukosea hujamsamehe, ni jioni ya kusameheana. Sema amina kwa jina la Yesu. Punga mkono namna hii. Sijaona pala na punga. Mwambie jirani yangu usinune, huu ni wakati wa kicheko changu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Biblia inasema ya kwamba wale watu wawili walikuwa na wazazi wao, lakini kwenye mji ule walishindikana, wakaishi makaburini. Lakini mwanaume Yesu alipopita ile njia, yeye alikuwa anawatafuta, akajua ni watu wa zamani. Biblia inasema ya kwamba walipomwona tu wakaanza kutia, wakaanza kupiga saluti, kwa sababu aliyopo si mtu wa kawaida, ni Yesu peke yake. Ninaposema habari za Yesu, ni yeye yule jana na hata milele. Biblia inasema na siku ya tatu mwanaume huyu alifufuka, hayupo kaburini. Ndiyo maana leo Yesu yu hai.
Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako Yesu yu hai. Mwambie jirani yako Yesu yu hai. Mwambie jirani yako Yesu yu hai. Tikisa jirani yako, mwambie Yesu yu hai. Sijasikia, mwambie jirani yako Yesu yu hai. Haleluya, haleluya. Mwambie na maisha yako yatakuwa hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Huyu ni mwanaume wa ajabu. Unapompata tu jioni ya leo, wachawi watapiga saluti, waganga watapiga saluti, kwa sababu aliye naye yeye ni mkuu kuliko wakuu wa dunia. Sema amina tena kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Ninampenda Yesu. Hata ndugu zako waliokutenga, lakini jioni leo, kwa sababu Yesu ni wa upendo, yeye atakupatanisha, yeye atakuinua, yeye atakufungua, hata kama ni mgonjwa, hata kama umekataliwa. Sema amina. Ni jioni ya kuponywa.
Haleluya. Mtikise jirani yako, mwambie hata wakisema umekataliwa, Yesu amekuona. Mwambie Yesu anaondoa msiba wako.
Mwambie Yesu anaondoa msiba wako. Kuna watu wana misiba hapa. Mwambie jirani yako achana na huo msiba wa moyoni. Mpatie mkono, mwambie achana na huo msiba. Sijaona ukimpatia mkono. Mwambie msiba ulio nao wa uchungu wa kutokusamehe leo achia. Haleluya. Unaweza kufikiri mtu anacheka, kumbe ananuna. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna mtu inawezekana kakutazama kwa kicheko, lakini maumivu alionayo siyo ya kawaida. Ndio maana Yesu alitazama wazazi wa hawa watoto wawili, manake walizaliwa na ndugu zao wenda waliwasomesha, lakini wakawa wanaishi makaburini milimani. Wazazi wao walikuwa na msiba. Kuna watu mna misiba ya kibiashara, kuna watu mna misiba ya ndoa, lakini leo Yesu anakwenda kukuponya. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninaomba usimame mahali ulipo. Leo ni siku ya operation. Hata kama waliweka giza, giza litaondoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Hata kama waliloga mchana, wakakupeleka makaburini, wakakufanya kuwa farasi, leo hawatakufanya farasi tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Umeokoka hujaokoka, ninasema sogea mbele. Piga hatua mbele. Piga hatua mbele. Siku moja nilikuwa kwa mchungaji wetu wa Tanga pale. Nikawa nazungumza na watu walikuwa hawaelewi. Kimbunga kikaanza kuwabeba barabarani. Siku nyingine iliyofuata mtoto mmoja akawa amekufa. Halafu jamaa wakabeba mapanga. Wakati huo tuko ndani, watu wananoa mapanga. Wanasema sasa huyu bishop atarudi Dar es Salaam. Nikamwambia sasa nitawapiga upofu mara moja, halafu nitapita katikati yenu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakashangaa niliposema, wakaanza kukimbia. Wakaanza kukimbia wenyewe. Na yule aliyekuwa amekufa akafunguliwa. Yu hai mpaka leo. Najua nilikuwa namwambia mchungaji, mchungaji vipi? Anasema yule dada yani yuko vizuri kweli. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Nyinyi mliekaa naomba msogee mbele. Mliekaa vilimani, wako vijana pale. Mna ndoto kubwa, mna maono makubwa. Mama wenye mtoto, njoo na mtoto wako. Bwana asifiwe. Tutakuja leo kuomba wachawi wanaozikiri kifulu wapigwe na Mungu aliye hai. Ukiona mtu anakusemesha kwenye mkutano, yani hebu jiulize, ulikuja mwenyewe alafu anakusemesha tu story, alafu uelewi na wewe tu. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Wamama mliekaa kwenye viti pale, tunaomba msogee. Nyinyi ni watu wa samani. Ni watu wa samani, sogea. Na wale mlioshika midomo kule ng'ambo ya pili mnapiga story, naomba msogee. Mhudumu mmoja, hebu wafuate wale wamama. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili yao. Ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana, Bwana Yesu ndiye
Ni Bwana wa vita.
Oh, ni Bwana Yesu ndiye
Ni Bwana wa vita.
Oh, Bwana wa vita,
Ni Bwana wa Ni Bwana wa vita.
Baba, Bwana Yesu ndiye
Ni Bwana wa Ni Bwana wa vita.
Baba,
Ni Bwana wa vita.
Sogea hivi.
Ni Bwana wa
Na Mungu atakwenda kufanya operation sio ya kawaida. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Funika macho yako. Sema ee Yesu. Sema ee Yesu, naja kwako jioni ya leo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Sema kwa nguvu, damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema leo hii ninakataa roho ya mauti, roho ya kifo. Sema toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema moto, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Inua mikono yako juu, funika macho, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaona nguvu zako zimeshuka leo. Naachilia nguvu ya operation popote ulipo na kuapisha kwa jina la Yesu. Wewe jini Makata, wewe jini Maimuna, Subiani, ninakuapisha kwa damu ya Yesu. Toka, mwachie huyo mama, toka, achia tumbo lake, toka kwa jina la Yesu. Iwe ni mzimu, na kuapisha, na kuapisha, ninaachilia operation moto, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokamata huyo mwanamke, kila pando lolote lile, naliapisha kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, mwachia huyo binti, toka, mwachia huyo mama kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo, beba, lete jukwani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Operation kwa jina la Yesu. Wahudumu beba, wewe beba, beba mtu, nasema beba, peleka kule, beba, pitisha kwa nyuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho yoyote na iapisha kwa damu ya Yesu, na iapisha kwa jina la Yesu. Na achilia moto, moto unapita kwenye matumbo, moto unapita kwenye kona, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, toka jini, toka leo. Baba, asante kwa mkono wako wenye nguvu, tawala mahali hapa katika jina la Yesu. Shusha mikono, shusha mikono yako. Leo maombi tutafanya na utaona kila mtu atafunguliwa. Funika macho yako. Mtu anayesema niko tayari kumpokea Yesu, niko tayari kuokoka, hapo ulipo tu unanyosha mkono wako, tutaomba na wewe. Unayesema niko tayari kumpokea Yesu, nyosha mkono hapo ulipo, nyosha mkono. Unayesema leo nimeyasikia maneno ya Mungu, niko tayari kuokoka, nyosha mkono wako hapo ulipo, nyosha mkono wako, nitaomba na wewe. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kabla ya wahudumu wengine. Hebu piga hatua, piga hatua mbele, tuombe na wewe. Piga hatua. Toka mbali. Naomba sogea. Unayesema niko tayari kupokea Yesu, waachie wewe unayesema niko tayari kupokea Yesu.
Ninarudi Baba, ninarudi Baba, narudi kwako Yesu. Nimechoka Baba,
Watu wote tuimbe,
karibishe Baba,
watu wote tuimbe kwa pamoja.
Sema e Yesu. Watu wote tuseme e Yesu, naja kwako, ninaomba rehema na msamaha. Leo hii ninatubu dhambi zangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu katika jina la Yesu, na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Kila nguvu yoyote iliyonikalia ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu. Natangaza maisha yangu yafunguliwe tangu leo, yawe baraka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu natamka uwezo wa Mungu. Fire! Fire! Sogea. Sogea. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka. Out in the name of Jesus. Wahudumu. Wahudumu. Beba, peleka nyuma. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka. Toka ndani kwa jina la Yesu. Funguka. Out in the name of Jesus. Hebu huyo binti pandishe juu hapo. Huyo amefungwa. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti, roho ya kifo. Out in the name of Jesus. Toka ndani. Beba wahudumu. Katika jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Fire! Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Toka ndani. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka ndani. Toka kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Toka ndani. Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na peace. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka, funguka. Toka kwa jina la Yesu. Asante. Uliyepita mbele naomba mwingie juu. Nyuma ya jukwaa. Huyo dada mpandishe juu. Huyu. Huyu panda juu kidogo. Pandishe juu huyo. Hao wachukue. Nataka niombe na watu leo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Unisikilize kwa makini. Nataka niombe na mtu ambaye anaota usiku watu wanamkimbiza. Yupo makaburini, yuko mahali kokote, naomba upite mbele. Unayeota unatembea usiku, wakati mwingine unaota umepokea fedha, lakini ukiamka huna kitu. Pita mbele hapa niombe na wewe. Nataka niombe na mtu anayesumbuliwa na tumbo kila wakati, mgonjwa wa tumbo, tumbo. Pandisha juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Mtu anayesumbuliwa na tumbo na mtu miguu yake inawaka moto, miguu inawaka moto, na mtu ambaye anaumwa kichwa kila wakati, panda juu. Na mtu anayeota yuko na mwanaume usiku, pita mbele, pita mbele. Hii ni operation. Pita, pita. Leteni binti. Toa mikono yako juu. Iko nguvu, nguvu. Nazungumza, kuna mtu kichwa kinauma, Operation. Ninaona operation inaanza. Sema ee Yesu. Makutano wote tuseme ee Yesu. Ninaomba leo nguvu ya uponyaji, nguvu ya kufunguliwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti, roho ya kifo, sema toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Tumeshaanza kuweka mikono. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka, funguka, toka, achia moto wa Yesu, moto wa Yesu, toka, achia, achia tumbo, achia tumbo, out in the name of Jesus. Pigwa, pigwa, piga kelele, piga kelele, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, piga kelele, piga kelele, toka kwa jina la Yesu, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, na kuapisha, na kuapisha, out in the name of Jesus. Toka roho ya mauti, toka ndani yake. Watu shika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka, fire, moto wa Yesu Kristo, toka ndani, toka chini, out in the name of Jesus, fire, fire, toka ndani kwa Yesu, toka, achia tumbo, inakupiga wewe mzimu, toka haraka, toka, achia tumbo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uchawi, toka ndani, shusha pigwa, pigwa, jina la Baba, out in the name of Jesus, fire, fire, kwa jina la Yesu, toka haraka, toka, toka kwa jina la Yesu, out, fire, nenda, nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakupiga leo, nakupiga kwa jina la Yesu, achia, funguka. Mama mmoja yuko hapa, mama mmoja, nataka mama mmoja, wahubiri wenyewe waimbaji, simama hapa, naomba mama mmoja aje. Dada, funika macho yako. Roho ya kifo, upige kelele kama nasema roho ya kifo, piga kelele, fungua kinywa, fungua kinywa, safari out in the name of Jesus. Watu nyosha mikono hapa, watu nyosha mikono, tupige roho ya kifo. Walipanga afe, sema ee Yesu, tunapiga leo roho ya kifo, toka ndani yake, toka ndani yake, sema toka, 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 chia.
Yeah.
Beba, peleka chini. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima leo, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza operation, operation kwenye hiyo miguu, na achilia moto, na achilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Napiga leo, toka na kwa jina la Yesu.
Sema nina hitaji langu binafsi, pita hapa mbele. Una hitaji lako lolote, pita mbele. Biashara zimeharibika, hupati fedha, leo ni shughuli. Unatamani Mungu akuinue kipato chako. Una vita. We mama njoo. Wewe mama uliyenyanyua mikono. Sogea. Sogea. Watumishi wa Mungu tushuke chini. Sogea, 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 sogea. Panga mstari vizuri. Inua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Kaa kwa nafasi vizuri. Inua mikono yako juu. Na tutaomba watoto, wanafunzi wote mje huku. Msichanganyike na watu wazima. Wanafunzi, watoto wote. Upande huu. Watoto. Watoto. Watoto wote. Operation watoto. Tunataka humu tuombe, watazaliwa marais, mawaziri. Pita watoto wote huko. Wanafunzi wote. Wote. Watumishi wa Mungu tushuke chini.
Wanadamu hawezi.
Oh, nyanyua mikono yako juu.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Unatoa baraka, unatoa baraka ambayo wanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu, hufananishwi na duka langu.
Watu tuimbe.
Wewe uko juu sana Baba, hufananishwi na mtaji wangu. Wewe uko juu sana Baba, hufananishwi na mume wangu. Wewe uko juu sana, hufananishwi na ndugu zangu. Wewe uko juu sana, Baba yako hufananishwi, hufananishwi, baraka zako hufananishwi.
Asante.
Jinsi unavyoinua, hufananishwi Baba, jinsi unavyotenda.
Inua mikono yako juu. Umekuwa na msiba muda mrefu. Leo Yesu anakwenda kuondoa. Sema, ee Yesu, leo hii kila kifungo, kila mnyororo ukavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu. Sema achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema moto, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Funika macho yako, watumishi, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, kila roho yoyote na iapisha kwa jina la Yesu, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu toka ndani, ninaachia moto, napiga kila madhabahu, napiga kila uchawi, napiga kila kona, toka njia, toka njia, toka njia, kila nguvu ya mauti, Kila nguvu ya mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunavunja leo, tunavunja katika jina la Yesu, tunavunja roho ya mauti katika jina la Yesu. Nguvu yoyote inayotesa watu, kila roho kwa jina la Yesu, toka, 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 out in the name of Jesus. Fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka njia, toka njia, toka ndani, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, funguka, funguka kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, toka njia na kuapisha. Aya, nenda, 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 funguka, pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mnyororo, kila kamba tunakataa, tunakataa out in the name of Jesus. Fire kwa jina la Yesu. Kila nguvu, nguvu ya mauti, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia roho ya uchungu, roho ya uchungu na kuapisha roho ya uchungu out in the name of Jesus. Uchungu toka ndani, toka, toka ndani, toka ndani kwa jina. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima. Toka ndani, toka ndani, toka, funguka kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote naifuta leo, magonjwa, roho za mauti, toka, toka ndani, toka, funguka, achia tumbo, achia kwa jina la Yesu. Pokea, pokea uzima kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Toka ndani, toka, chia kwa jina la Yesu. Kila roho waliofunga maisha, wamefunga maisha yako, out in the name of Jesus. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka chini, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia tu, achia, achia. Naomba pokea mtoto, pokea mtoto, pokea uzima, pokea uzima, toka chini, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto. Bwana wa mbinguni, Bwana wa mbinguni, inua mama yake, inua maisha yake kwa jina la Yesu. Vifungo vyote tunafungua. Pigwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, sema ee Yesu, sema ee Yesu, sema ee Yesu, naja kwako katika jina la Yesu. Kila aina ya msiba, msiba umeondolewa. Natangaza baraka, Natangaza baraka, natangaza baraka kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu yoyote ianze kuondoka. Pigwa, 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 toka ndani, toka njia tumbo, pigwa. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono huku, kuna kitu kinaenda kutokea katika jina la Yesu. Nyosha mikono, nasema nyosha mikono. Walimtesa huyu mama, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Piga kelele, piga kelele, toka, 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 toka. Bwana asifiwe. Hebu tunyoshe mikono wote, watu wa kusifu na kuabudu wote, tuombe pamoja. Nyosha mikono hapa. Mama mmoja weka mikono tumboni kwake, sema kila madhabahu. Watoto tuseme kila madhabahu. Usigeze huko, sema kila madhabahu, madhabahu ya kwao ndio shikilia maisha yao, na hicho kigoda tunabomoa. Sema tunabomoa, sema tunapiga, tunapiga kila ufalme. Sema itika ondoka, itika ondoka. Walipanga roho ya mauti, toka ndani, toka, toka kwa jina la Yesu. Itika ondoka, itika, nasema itika ondoka, na kuapisha, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani. Tunapiga hiyo madhabahu. Watu sema moto, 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 pigwa. Sogea maiki. Wewe maiki. Makofi kwa Yesu. Nyanyua mikono yako juu, watu wa Mungu. Dada, sogea hapa. Unajisikiaje sasa? Sema kwa sauti nzuri kabisa. Makofi kwa Yesu jamani. Nasema makofi kwa Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu ikafunike maisha yangu kuanzia leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tunatamka ulinzi.